Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin salawatullahi wasalamuhu ya habibal mustafa al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wasafa Nuhan biannahu kana abdan shakura wa wasafa Ayyuba biannahu kana awaban sabura waja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima wa kanat lahu diya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhi abihi fartadda basira wa arsala rasulallahi sallallahu alayhi wasallam bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah bu'itha litawhidi alkalimati wa likalimati at-tauhid faadda al-amanata wa nasaha al-umma wa magha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Alhamdulillahi ala kulli hal. Katika maisha kila mmoja atakuwa ana malezi yake, na katika aulad alladhina rabbayahum huwa abun wa ummun, na katika watoto ambao wanawalea ni baba na mama. Ala alasaf, mara nyingi anapokosekana baba katika malezi, wanawake huwa wanajiona wamekuwa watu duni sana katika kuendesha malezi hakika, yani kuwapa watoto wao zile tarbia hakika za malezi. Wazazi wa kike katika mioyo yao huwapa ugumu, mwisho wa siku huwa wanaanguka vibaya, yani wanaanguka katika kutokuwalea watoto katika zile tarbiyat alhasan, katika tabia njema. Na hii ni majority katika wanawake, na ni wachache sana katika wanawake ambao watafikia kilele cha kuwalea watoto wao wakiwa watoto hao wamekuwa ni watu katika ulimwengu. Ni wachache sana. Tunaamini waraa kullu adhimin imraa, behind every successful man there is a woman. Nyuma ya kila mwanamme ambaye amewin katika maisha yake, amefanikiwa, amekuwa na daraja sahihi, basi nyuma yake hakufika pale isipokuwa kulikuwa kuna mwanamke, na mmoja katika wanawake hao atakuwa ni mama ambaye yeye ndiye atasimamia malezi hakika kwa wazazi, kwa watoto wake hao. Kwa nini nazungumza maneno haya? Airuni adhanan saghia wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbun fi samami. Dhata yawman, moja katika masiku, kharaja alqafila ila ma waraa an-nahri, lilitoka jeshi kubwa sana, jeshi ambalo lilikuwa likiazimia ma'raka, yani alharbu baina al-aduwi al-islam wal walmuslimun, yani jeshi ambalo limetoka linakwenda kupigana baina ya maadui wa Kiislamu, halafu wanaopigana ndani yao ni Waislamu ambao wanatoka na wanakwenda kupigana na maadui wa Kiislamu. Kwa hiyo jeshi lilikuwa ni kubwa sana. Waman qaidul jaish, na nani aliyekuwa ni jeshi kiongozi wao, yani amiri jeshi alikuwa ni nani? Kuna bwana mmoja anayeitwa Rabi' Rabi' yeye ndo alikuwa ni qaidul jaish, wa maaha ghulamuhu au abduhu yusamma Farrukh. Alafu huyu jeshi mkubwa ambaye alikuwa akiliongoza jeshi hili, pembeni yake alikuwa ana mfanyakazi wake aliyekuwa akimpenda akiitwa Farrukh. Kana Farrukh abdan saliha, yani abdun yani mtumwa, slave. Huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mzuri, ni katika wajakazi wenye ihsani, ni katika wajakazi wazuri, abdan saliha, ni katika waja au wajakazi watumwa wenye uzuri katika utumwa wao. Farrukh alikuwa ni mtu ambaye hawezi kusogea sehemu nyingine katika maisha yake isipokuwa andamane na huyu qaidu jaish ambaye ni Rabia. Farrukh alikuwa hawezi kufanya jambo lolote. Kana maishatihi yahmilu maa maishata Rabia, yani maisha ya Farrukh yalikuwa yamebebwa na maisha ya huyu qaidul jaish ambaye alikuwa akijulikana kama ni Rabia. Na Rabi alikuwa ni mtu ambaye ni jaishan shadida, mwenye jeshi kubwa sana. Alikuwa ni mtu ambaye muqtalan li a'dai llah, ni muuaji wa maadui wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa hawezi kuvumilia ndani ya nafsi yake kuona maadui wa Mwenyezi Mungu wanauponda na kuudhalilisha Uislamu. Alikuwa akipigana kwa kadri ya haja, alikuwa ni muweza kwa kadri ya uwezo wake, na alikuwa akipambana kiasi ya kwamba hakubakisha katika miji miongoni mwa miji iliyokuwepo mipakani mwa ardhi ya Madina isipokuwa mote alislama yadkhulu fiha, Uislamu umeingia katika miji hiyo. Allahu akbar! Huyu bwana alikuwa ni katika mashuhuri wa kijeshi, atatajika mpaka dunia itamaliza. Rabia ni katika watu wazito sana katika Uislamu. Kama tutawazungumza basi wao lazima tuwazungumze huyu Rabia. Lakini katika moyo wake, kana Farrukh yuridu almaraka bainahu wa baina albilad ma waraa an-nahri, alikuwa akihitaji vita vikubwa, aende akawaingize watu katika Uislamu au akawatoe watu katika ukafiri, kuwafukuza katika miji, ili miji ile aiingize katika Uislamu, miji ambayo ipo nyuma ya mto. Kulikuwa kuna mto karibu na bilad al-Madina, na mto ambao ilikuwa si rahisi kuweza kuvuka kutoka katika dhafi al-ula ila dhafi al-akhar, yani kutoka katika river bank moja kwenda katika river bank nyingine, kutoka katika ukingo mmoja kwenda katika ukingo mwingine. Ilikuwa panawia vigumu sana kwa mwenye kuvuka katika mto huo. Ilikuwa mwenye kuvuka annahu ya'lamu kaifa sibahia, yani alikuwa akijua namna gani ya kuweza kuogelea, na yoyote atakayeweza kuvuka, labda Allah kampa uwezekano yeye aweze kuvuka katika sehemu kama hiyo iliyokuwa khatiran jidda, yani ni sehemu hatari sana. Hasa nafsi yake huyu Rabii ilikuwa inatamani sana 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 iweze kuvuka katika mto huo na aende zake katika miji iliyokuwepo nyuma ya huu na au ya huu mto, ili aweze kuwatoe watu. Awatoe watu wapi? Yukhrijuna nnasa min ibadati libada ila ibadati llah, wa awatoe watu katika ibada ya kuabudia wanadamu wenzao, ili awachukue na kuwapeleka katika ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hawataki kutoka katika ibada hizo, basi awaondoshe katika miji ile, ili miji ile iasisiwe kuwa ni miji ya Kiislamu. Rabii akakusanya jeshi lake siku moja. Akiwa amekusanya jeshi lake anataka kwenda zake katika vita hivyo, akamchukua kijana wake Farrukh wakasaidiana katika ishtighali zao za kulibeba jeshi hilo kwenda nalo katika miji iliyokuwepo mawaraa nahri, miji iliyokuwepo nyuma ya mto. Likatoka jeshi kubwa kweli kweli. Lilipofika katika mto huu, wakaingia katika maji. Man kana ya'lamu sibaha, mwenye kujua kuogelea akaogelea.
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, allimu auladakum arrimayata wasibahata, wafundisheni watoto wenu kuweza kulenga mishare na kuweza kuogolea. Allimu auladakum arrimayata wasibaha, wafundisheni watoto wenu kuweza kurusha mishare pamoja na kuogolea. Haya yote yatawasaidia. Atakayejua kurusha mishare basi ataweza kupambana vizuri na maadui, na atakayejua kuogolea ataweza vizuri kuweza kuwakimbia maadui zake. Allahu akbar, Allahu akbar. Likatoka jeshi hili na kuweza kujaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuuvuka mto huu. Jeshi lote limeweza kuvuka, na historia ya mto huu havuki watu watatu isipokuwa mmoja atakufa. Hawavuki watu kuanzia sita isipokuwa watatu watakufa. Yaani historia ya mto huu ni kifo kwa mwenye kuvuka, lazima utakuwa ni wenye kuwa. Basi ilikuwa ni ajabu kubwa sana, jeshi la Rabi' liliweza kuvuka lote, hakuna hata mtu mmoja aliweza kufariki katika mto huo. Walipovuka katika dhafi al-akhar, katika ukingo wa pili kule, Rabii akatangaza hayya ala alwudhu, kila mmoja kati ya udhu, watu wote wakati ya udhu. Alafu akasema hayya ala salah, as-salata lillahi shukra, alafu njoni nyote tusali sala ambayo tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, iliwabidi wamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku zote unaposibiwa na jambo zito ambalo muda mrefu uliazimia jambo hili limalizike, na lilikuwa likikukwaza katika maisha yako, na siku ulipokuja ukafanikiwa kulitatua tatizo hilo, basi faalaika bitusalli rak'ataini lillahi shukra, sali rakaa mbili ili upate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jambo lile limepata ufanisi wake. Na nani atakaye aliyekufanisishia jambo lako hilo? Huwa Allah, ni Allah peke yake. Wakaweza kuvuka katika mto ule, Farrukh na yeye akiwa yumo miongoni mwa walioweza kuvuka katika jeshi hilo pamoja na bosi wake Rabia. Wakaingia katika miji iliyokuwepo mawaraa nahri, miji iliyokuwepo nyuma ya huu mto. Faqatalu, wakapigana kweli kweli. Thumma badalu albilada min ibadati shirki ila ibadati llahi wahda, halafu wakaibadilisha ile miji yote kutoka katika miji ya washirikina kuwa ni miji ya Waislamu. Sasa watu wakaanza kuabudia Allah, wakaacha kuabudia masanamu na kuabudia watu katika miji hiyo, na hii ndio ilikuwa furaha yake Rabia. Lakini huyu kijana anayeitwa Farrukh kana yuqatilu nnasa bishiddatin wa ghaflatin wa shughlatin, alikuwa ni mtu anayepigana watu kwa shida ya moyo wake, kwamba hataki Uislamu uweze kupondwa pondwa na makafiri, wanataka kuingiza Uislamu katika miji ile. Akipigana sana Farrukh, tena alionekana ni mtu aliyepigana na akaua watu wengi sana, alikuwa ni batal, ni starring wa vita vile kwa siku ile. Na siku zote panapokuwepo na mchezo, basi anakuwepo na man of the match. Ikiwa watu watacheza mpira, basi mwisho wa wakati atakuja kuchaguliwa man of the match. Ikiwa kutakuwa kuna filamu zinachezwa, basi mwisho wa wakati atakuja kuonekana man of the match, manake man of the film or plays. Atakuja kuwepo mtu ambaye yeye ndo mara nyingi kaonekana anafanya jambo katika kile kilichochezwa. Kwa hiyo katika hii maaraka, vita hivi, aliyekuwa battle of the Islamic steering wa Waislamu wakati huo alikuwa ni Farrukh, ni kijana mtumwa wa huyu bwana anaitwa Rabi. Wallahi, baada dhalika qala Rabiu lilFarrukh, baada ya wakati ule Rabi akamwambia Farrukh, ya abdu anta hurra ba'da al'an, ewe mjakazi wangu wewe, kuanzia sasa uko huru. Bima faalta ala almaaraka, kwa yale uliyoyafanya katika vita uko huru, nenda zako. Farrukh Akapewa uhuru na huyu Rabi', akasema uhuru wangu lazima nikautumie katika staili inayopendeza. Akakusanya ghanima zilizokuwepo katika vita vile waliokufa, na akaamua kupata kiasi cha fedha kutoka kwa huyu bosi wake Rabi'. Rabi' alimpa takriban dinari 30,000 akaanzie maisha huko Madina atakaporudi. Kwa hiyo Rabi' pamoja na Farrukh na jeshi zima liliporudi zake Madina, Rabi' akasema kumpa uhuru kijana wake Farrukh, na Farrukh sasa akasema sasa lazima nitafute maisha ya kwanza katika mji wangu wa Madina. Nianzie na nini hapa Madina cha kuanzia maisha? Nitafute mke mzuri, niwe na nyumba kwanza kabla ya mke, au niwe na kipando kabla ya mke na nyumba? Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema inna min saadati lmar'i, katika furaha ya mtu, almarkazu almakanun wasi'atun wa mra'atun salihatun wa markabun salihah, ni mtu kuwa na mke mzuri, almar'atun saliha, mtu kuwa na kipando kizuri, almarkabun saliha, walbaitun au makanun wasi'a, na nyumba kuwa ni pana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno hayo, hiya min saadati almar'i. Basi mtu akiwa na vitu vitatu hivyo, basi katika dunia ana saada kubwa sana, ana furaha kubwa sana. Makanun wasi'a, nyumba pana, almar'atun saliha, mke mwema, wa markabun saliha, na kipando chema. Mtu yoyote akiwa na vitu hivi katika maisha yake, basi huyu mtu tutamhesabu kwamba yeye yupo katika watu wema na katika waliopata furaha ya dunia, yeye atakuwa ni namba moja. Allahu akbar. Baada wakati ule Rabi' Farrukh akapata nyumba yake Madina, Farrukh akapata mke wake Madina, Farrukh akapata kipando chake katika mji wa Madina. Lakini kana la yakadu ala sam'ihi, masikio yake hayakumpita, ma zalat nafsihi wala udhunaihi illa waqad kana yasma'u linadi almunadi anil ma'raka. Ilikuwa masikio yake hayakumpita tu kwamba mimi kwa vile sasa hivi nimeachiwa huru, uhuru wangu nitautumia, siendi katika vita, abadan abadan. Bali Farrukh alikuwa akitega sikio lake kusikiliza nani atatangaza kuna vita ili niende nikapigane vita. Farrukh alikuwa ni mtu ambaye ni mujtahidan fi abidihi wa mujtahidan fi hurrihi, alikuwa ni mtu anayejitahidi katika wakati wa ufanyakazi wake, yani wakati wa utumwa wake, na alikuwa ni mtu aliyejitahidi katika wakati wa uhuru wake, mtu ambaye hakuwa na maskhara hata kidogo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fariha almukhallafuna fi maq'adihim khilafa rasulillah wakarihu an yujahidu fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra law kanu ya'lamun falyadhaku qalilan waliyabku kathira jazaan bima kanu yaksibun. Allah katika suratu Tauba anasema walikuwa wanafurahi wale watu ambao wao katika vita hawapendi kwenda katika jihadi kwa nafsi zao wala kwa mali zao. Halafu wanaambizana musije mukenda katika vita, huku kwetu kuna jua kali sana, halafu mwende katika vita. Mtume alikuja akaambiwa awaambie watu hawa wanaoogopeshana kwenda katika vita wakati wa jua kali, qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun, waambie law kanu yafqahun, waambie moto wa jahannam ni moto ambao una joto kali kuliko hilo joto la duniani, kama ingekuwa wana mazingatio. Allahu akbar. Falyadhaku qalilan, watacheka kidogo tu, waliyabku kathira, lakini watalia sana huko kesho Kiyama. Jazaan bima kanu yaksibun, hayo ndio atakuwa malipo kwa yale ambayo wameachuma.
Kwa hiyo Farrukh mazalat udhunaihi illa waqad kana yasma'u linadi almunad hayya ala almaraka, alikuwa hapitilizi sikio lake isipokuwa alikuwa akisikiliza nani atakayekuja kutangaza vita ili tutoke katika vita. Lakini akapata mke mzuri. Kwa hiyo Farrukh alipata mke mzuri, vipando vizuri, pamoja na nyumba iliyokuwa wasia. Mmoja katika siku alipokwenda zake msikitini salatul fajr, fasaha liman yusahi fanada almunadi, akatangazia mwenye kutangaza, hayya ala almaaraka, hayya ala alharb. Watu jamani, leo kutatoka, tutatoka, tutakwenda vitani, na sote tujiandae kwenda zetu vitani. Watu wakajiandaa kwa nafsi zao, kila mmoja akajiandaa, na yeye Farrukh akajiandaa kutoka kwenda vitani. Lakini akiwa amejiandaa kutaka kutoka kwenda vitani, akipiga step mbili tatu, anamwaga mke wake, akamwita, ya zauji, ewe mume wangu, atatrukni wa ana hamilu, unaniacha na mimi ni mjamzito hapa, unaniacha na mimi ni mjamzito. Utachukua siku ngapi huko? Kama adadu liyaumi sataakhudhu fik, utachukua siku ngapi huko utakapokwenda? Baada ya mke kuzungumza maneno haya, Farrukh akamtizama mke wake, anajua kwamba mimi namwacha mke wangu akiwa ni mjamzito. Akamwambia maneno mazito, ya zaujati inni atrukuki 30 wa mi'ata dinaran, nimekuachia dinari 30,000. I'marha wastathmiriha, zitumie pesa hizo alafu zizalishe pesa hizo. In kuntu au irrajtu alaika, irraji'tu alaika, nikiwa ni mwenye kurudi kwako, irraji'tu alaiki, nikirudi kwako, ya zaujati satakuni mai, utakuwa pamoja nami biidhnillah. Wa illa arji'u alaiki, ikiwa sijarudi kwako, i'lam anni stushhidtu fi alghazwa, mimi nitakuwa nimepata shahada huko katika vita. La in arji'u ilaika satakuni ma'i, nikirudi kwako utakuwa pamoja nami. Wa illa arji'u ilaika fa'lami anni stushhidtu fil ma'araka, nikiwa sijarudi fahamu kwamba nimepata shahada huko katika vita. Mke akamwambia mume wake, sawa, idhhabu biidhnillah, nenda kwa idhni ya Allah, wala tansa, wala usije ukasahau, anni hamilu, kwamba mimi ni mjamzito, urudi ukiwa utapata nafasi ya kurudi. Akatoka Farrukh akamwacha mke wake akiwa ni mjamzito, yeye akaenda katika vita, kapigana vita mpaka alipomaliza kupigana, watu wakarudi zao vitani. Kila mmoja katika watu wa Madina wakawa wanawatizama watu wao wanaorudi, ili kupata kujua kwamba katika hawa wanaorudi yuko mtu wake. Na yeye mkewe Farrukh yuko mlangoni akitizama, amwangalie mume wake anarudi, lakini kila anapotizama, kullama nadharat ala alkafila, kila anapotizama ule msafara, kanat la yara zawjaha, alikuwa hamuoni mume wake. Akamwita mmoja katika waliorudi katika vita vile, aina zauji, aina Farrukh, yuko wapi mume wangu, yuko wapi Farrukh? Akasema, wallahi la a'lam, mimi sijui aina Farrukh, yuko wapi Farrukh, walakinna anna Farrukh la yastakmilu alqital wa huwa yastamir fi alma'araka, yeye hajamaliza vita, anaendelea kupigana vita. Farrukh mimi nimemwacha anaendelea kupigana vita na aada illa, na maadui wa Mwenyezi Mungu. Huyu mtu wa kwanza akazungumza maneno haya. Mtu wa pili akasema, la adhunnu anna al-Farrukh kad kana ghaniman li a'dai llah, Farrukh mimi ninajua amekuwa ni ngawira wa wale maadui wa Mwenyezi Mungu, yani katekwa, kachukuliwa ni mateka na wale maadui wa Mwenyezi Mungu. Mwingine akasema A'lamu anna Farrukh qad istushhida fil ma'raka, Farrukh amekufa vitani, Farrukh katika vita amekufa, mimi hili ndo ninalolielewa zaidi. Mkewe akaamini haya maneno ya mtu wa tatu kulikoni yale maneno ya watu wa pili. Farrukh ameshafariki katika vita. Na zikapita siku kadhaa, Farrukh hajarudi. Hapo ndo mkewe akazidi kuweka imani katika akili yake kwamba mume wake yupo katika vita na ameshafariki zamani huko. Allahu akbar! Bibi huyu akazaa mtoto wake, na mtoto wake akampa jina la Rabia ibnu Farrukh. Na mtoto huyu mama yake alipomwona kashafikia umri fulani, sasa anahitaji kuwa na elimu, akamtoa mtoto wake kwa maulama wakubwa wakubwa kina Anas ibn Malik, khadimu Rasulillah Anas ibn Malik. Akatoka Farrukh akawa anakwenda kusoma kwa huyu mwanachuoni mkubwa wakati huo Anas ibn Malik. Akatoka Farrukh anakwenda kusoma kwa mwanachuoni mwingine Abdullah ibn Abbas. Akatoka Farrukh anakwenda kusoma kwa mwanachuoni mwingine Said ibn al-Musayyib. Hawa wote ni wanachuoni tena katika kibarul ulama, wanachuoni wakubwa wakubwa, matarjumaul Quran. Yeye Farrukh, huyu mtoto wa Farrukh, Rabi'at ibn Farrukh, anakwenda kusoma huyu mtoto kwa hawa wote, na mama yake zile dinari 30,000 alizoachiwa na mume wake akawa anazichukua anatoa kuwalipa kama ni malipo yao hawa walimu wanaomsomesha Rabia mtoto wake Farrukh. Ikaendelea hali hiyo mpaka yule mtoto akatimiza umri wa miaka 30. Wa kana aliman min alulama wa kana batalun min albutala, akawa ni mwanachuoni mkubwa, akawa ni katika mastering wakubwa wa ulumi dini ya Islam. Alikuwa ni mtu hatari sana. Akawa yeye katika markazi yake watu wanaposhindwa katika Qur'ani kutoa sulhu, wanaposhindwa katika hadithi za Mtume kutoa sulhu, wanamfuata huyu kijana anaitwa Rabia ibn Farrukh. Wakifika wanamwambia, ya Rabia, ewe Rabia, kad kana yakunu ala nafsina nufusina almarakata alilmiya, kwetu imekuja vita ya kielimu. Hatukupata ushahidi katika Qur'ani juu ya sulhu ya jambo fulani, hatukupata ushahidi katika hadithi za Mtume juu ya sulhu ya jambo fulani. Tumekuja kwako, tayari wewe ni mwanachuoni, tunataka utupe sulhu ya hili jambo lililopo. Farrukh anawaambia, jambo lenu hilo lazima tutumie qiyas. Hapa ndipo Farrukh anapotumia qiyas, yani mtoto wa Farrukh ibn Farrukh Rabia anatumia rai zake sasa, anaacha kutumia kitabu na sunna, anatumia rai yake sasa. Kwa jambo hili mimi ninahisi kadha wa kadha wa kadha, na wallahi yale anayoyazungumza kana kwamba yametoka katika kitabu cha Allah au sunna za Mtume, na watu wakitoka pale wanapata faida kubwa sana kwa huyu kijana anaitwa Rabia. Mwisho wakaamua kuacha kumwita Rabia ibn Farrukh, wakaanza kumwita Rabi'atu Rai. Ni mwanachuoni mkubwa sana, amemsomesha. Angalia katika watu aliowasomesha Rabi'atu Rai, huyu kijana amemsomesha Imam Malik ibn Anas. Imam Malik ibn Anas alipiga goti kwa huyu Rabi'atu Rai. Amesomeshwa Aba Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, amesomeshwa na Rabi'atu Rai. Amesomeshwa Sufyanu Thaur, wanachuoni wakubwa wakubwa hawa, ukiwasoma utawakuta Sufyanu Thaur, Yahya ibn Sa'id, Laisu, hawa wote ni wanachuoni ambao ukisoma vitabu kadhaa wa kadha lazima majina yao utayasikia. Qala Farrukh, qala Sa'idu, qala Yahya ibn Sa'id, qala Aba Hanifa an-Nu'man, qala Imam Malik. Yani hawa wanachuoni lazima utapata sehemu zao zimetajwa katika vitabu mbalimbali, na elimu kubwa wameitoa kutoka kwa huyu bwana anaitwa Rabi'atu Rai au Rabi'at ibn Farrukh. Baada ya miaka 30 ile akaonekana mtu anaingia katika mji, yuko juu ya kipando chake, ni mtu mzima sana, shaba sha'ru, ni mtu ambaye kafifu al-udhama, macho yake yashakatika sasa, hawezi kuona vizuri. Anatembea haula biladi al-Madina, Huku akiangaza angaza akitafuta nyumba. Mwisho wa siku akaja akafika katika nyumba moja, akateremka kutoka juu ya kipando chake na kuingia ndani pasi na kupiga hodi katika nyumba hiyo. Ndani alikuwepo kijana anaitwa Rabi'atu Rai au Rabi'ata ibnu Farrukh. Baada ya kuingia huyu bwana humu ndani na Rabia yupo ndani, aliinuka Rabia akenda kumkamata bithalabibi thaubihi, huku akimwambia man anta, wewe ni nani? Watadkhulu fi baiti bila idhni, unaingia katika nyumba yangu bila idhni yangu, wewe ni nani? Yule bwana akasema hadha baiti, hadhihi baiti, hii ni nyumba yangu bwana. Akasema nyumba yako umeipata wapi? Rabia anamjibu huyu bwana aliingia, nyumba yako hii umeipata wapi shekhe? Umetoka zako hupajui unapopatoka, halafu hapo unasema ndo nyumba yako. Miaka 30 nimo ndani ya hii nyumba, halafu leo uje useme ni nyumba yako? Yule bwana akatoka naye nje, Rabia akamvuta vuta, akamburura burura mpaka nje pale, huku akitangaza kuambia watu wa pale, yule shekhe aliyekuja pale, nani ananijua? Mani yaarifuni, nani ananijua hapa? Mani yaarifuni, nani ananijua? Huyu kijana ananiambia hii si nyumba yangu. Zile kelele zilizokuwa zinaendelea pale baina ya Farrukh baina ya Ibnu Farrukh Rabia pamoja na huyu mzee aliyekuwepo, mama ndani akawa anayasikia, mama yake Rabia ibn Farrukh. Akatoka zake yule mama, akija akachungulia nje, akamkuta shekhe mkubwa sana anatikiswa tikiswa na huyu kijana anaitwa Rabia. Akimtizama vizuri yule mama akajua kwamba yule ni Farrukh na yule anayemfanyia yale ni mtoto wake Rabia. Akamwambia, ya Rabia innahu abuk, ya Farrukh innahu waladak. Rabia, baba yako huyo, huyo unemtikisa hivyo ni baba yako. Farrukh huyo ni mtoto wako anaitwa Rabia. Falamma alima dhalika, alipoyajua yale Farrukh na Rabia wakapigana makamama, wakakumbatiana. Farrukh akawa na mbusu mtoto wake kwa muda mwingi aliyomkosa, umri wa miaka 30. Miaka 30 kaiacha familia yake, akarudi zake ndani, akakaa na mke wake Farrukh usiku mzima, amekaa na mke wake anazungumza tu, ilikuwaje hali za kupoteana bila barua. Basi Farrukh, umekaa miaka yote huko hutumi hata barua, sisi tunadhalilika, tunapotea huku, hatujui maisha yetu yanakwenda vipi, umetupotea Farrukh. Farrukh anasema ilikuwa ni vita kali sana, ilinibidi na mimi niweze kupotea direction mpaka nikapotelea nisipopajua. Kwa hiyo vita ilikuwa ni vikubwa sana. Mama akamwambia, huyu unayemuona hapa ni mtoto wako anaitwa Rabia. Rabia ni mwanangu huyo? Sema naam, na tayari kashakuwa ni mutazawij, ameshaoa, si azbun tena. Anasema shirarukum uzabukum, mwenye hatari kwenu. Mtume anasema mtu mwenye hatari sana kwenu yule aliyekuwa hajaoa, kama ni wa kuogopewa duniani, uzabukum, mtu ambaye hakuoa. Kwa hiyo mama alimhimiza mtoto wake na kuoa ili asije akaingia katika masala ya akhtarul umuriya, katika mambo ya hatari hatari. Kwa hiyo shirarukum uzabukum, mtu mwenye hatari huyo ndio wa kuogopewa, na kama mtu ambaye atafanya hatari na kufungwa milele, basi ni huyu mtu ambaye hakupata mke. Kwa hiyo mama anamueleza haya yote mume wake, na mume akawa walizungumza hapo mpaka salatul fajri imeingia, toka usiku mpaka salatul fajri imeingia. Wakati huo Rabia akawapita wazazi wake, yeye akaenda zake msikitini. Farrukh akachelewa kama dakika 5 hivi, bado anazungumza na mke wake. Ni kitendo cha kuhamisi muda mwingi sana. Basi mama yake Rabia akamwambia mume wake Farrukh, waktu salah, idhhab ila salah, nenda katika swala. Akainuka Farrukh akaelekea zake msikitini, akajua kashachelewa. Kufika zake akaswali salatul fajr. Alipomaliza kuswali salatul fajr, faqama, akasimama. Faraa amamihi annasu yajtamiuna ma'a arrajul, akaona mbele yake watu wengi wamekusanyika pamoja na mtu yuko pale. Akiinua uso vizuri asimuone mtu gani aliyekuwepo katikati ya kundi la watu wale. Akamvuta mtu mmoja Farrukh aliyekuwepo kazunguka katika watu wale, akauliza, man hadha rajul, nani huyu mtu?
Amamihi annasu yajtamiuna fihi, mbele yake kuna watu wamejikusanya wengi sana. Man hadha rajul, huyu ni nani? Yule aliyevutwa pale na yule Farrukh akawa anamwambia, ya sheikh, anta gharibu huna, we ni mgeni hapa. Akamwambia ana gharib, udhri, chukua udhuru wangu. Man hadha, nani huyu mtu? Akasema anna abuhu qad rajaa fi tilka al-isha, baba yake amerudi usiku wa jana. Huyu kijana anaitwa Rabia, wa abuhu qad rajaa fi safarihi fi tilka al-isha, baba yake amerudi katika safari zake jana usiku. Huyu kijana anaitwa Rabia. Fabaka bukaan kabira Farrukh, Farrukh akalia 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 kweli kweli. Huwa waladi, huyu ni mtoto wangu. Sema naam, huyo ni mtoto wako, kama wewe ndiye yule rudi jana usiku. Akarudi zake Farrukh kwa mke wake akafurahi sana, alafu akamwambia zile 30,000 dinari 30,000 nilizokupa ulizifanyia nini? Akamwambia dinari 30,000 nilizichukua hazina na nikamsomeshea mtoto wako mpaka akafikia daraja hii. Sasa hivi Madina nzima hakuna alimu min alulamaa, hakuna mtu ambaye ni batalun min albutala kama mtoto wako huyo Rabia. Na jina lake limekaribia kupotea, anaitwa Rabiatu au anaitwa Rabiat ar-Ra'i. Jina limekaribia kupotea, jina la Rabiat ibn Farrukh. Peke yako malezi haya umeyafanya? Anasema peke yangu nimeyafanya malezi haya. Kama ni mwanamke nimenibidi nimlee mtoto wangu. Al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'bu tayyibin a'rak. Mama anakuwa ni madrasa maalumu, atakapoamua kufanya malezi basi malezi yake yanasimama hakika. Allahu akbar, Allahu akbar. Hawa ni wanawake ambao walisimama wakiwa ni mabatila, mastering wa kike, wakiwalea watoto wao na wakawafanya watoto wao kuwa ni watu katika ulimwengu. Wangapi tunaowajua? Fuatilia kisa chengine ili upate kuwaona baadhi ya wanawake ambao waliwin kuwafanya watoto wao kuwa ni mastering duniani, na mpaka leo tunawataja watu hao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.